Hello, Mungu akubariki. Karibu kwenye Dominion Time, wakati wa utawala. Nani mtawala? Nani anatawaliwa? Nani anastahili kutawala? Nani anastahili kutawaliwa? Mwanadamu au maji au viumbe? Nataka uelewe tupo katika episode nyingine ya kuongelea maji. Nilisema nitaendelea kuongelea maji pia. Maji ni nini? Na kwa nini maji? Na maji yana maana gani kwa mwanadamu? Na kati ya maji na mwanadamu, nani anatakiwa kumtawala mwingine? Ni vyema ukajua umuhimu wa maji, thamani ya maji, lakini pia umuhimu wako mwanadamu na thamani yako mwanadamu. Tunatofautiana. Maji yaliumbwa, yalikuwepo, yakawekwa na Mungu. Ardhi ikawekwa na Mungu. Na ukisoma vizuri utaona maji na ardhi vimegawana, lakini vinaishi pamoja. Kikawaida tu ukiangalia hapa chini, ukitoboa chini mpaka mwisho, unachokikuta kule chini ni maji. Ukienda mwisho na gari kokote kakoishia, utakuta maji. Dunia yote imezungukwa na maji, iko ndani ya maji. Ardhi imebebwa na maji. Na mbingu, ukisema mbingu, Biblia inaposema mbingu, Mungu alipokuwa anaumba, akaumba ardhi, akaumba mbingu na nchi. Sasa tunaposema mbingu tunazungumzia maji. Alipoumba, alipoambia maji yaliyo chini yapande juu kwenye kitabu cha Mwanzo, akasema maji yaliyo chini yapande juu yakatengeneze anga. Akaita yale maji mbingu, akaita anga. Na ukisoma maandiko chini akayaita bahari. Tutaenda kuongea in deep sana, utaona mpaka misingi ya bahari na misingi ya maji na misingi ya mbingu iko wapi, na kwa nini maji hayavuki. Hata bahari inakaa haizuiwi na chochote, lakini haivuki. Hakuna kitu ambacho kinaweza tuizuia bahari isije huku, ikiamua inatoka. Lakini kuna misingi kwenye Biblia, kuna mipaka mpaka ya bahari imewekwa. Kwa mpendo mtazamaji na mpendo msikilizaji, huu ni wakati wa utawala na lazima utawale. Lakini leo naongelea thamani ya maji na kwa nini maji. Kwanza lazima ujue mbingu na nchi zinapoumbwa, ardhi inakuwepo, maji yapo. Ukisoma Mwanzo unasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena ilikuwa utupu. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Baba alikuwa anatembea juu ya uso wa maji, na giza lilikuwa pia hapo hiyo. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Kabla hapo ni kwamba hata nchi ilikuwa dunia yote ilijazwa na maji. Sasa leo tunapozungumzia maji kwa mwanadamu, wengi wanajua maji ni uhai, wengi wanajua maji ni ya kuoga, wengi wanajua maji yana zaidi ya hapo kiroho. Ndio maana ukisoma kwenye maandiko maji yanafananishwa na Roho Mtakatifu sehemu nyingine. Yesu anafananisha maji na Roho wa Mungu. Na ukisoma kwenye maandiko, tutasoma huko baadaye, kuna mashahidi wapo duniani. Moja ni moja, maji ni moja ya mashahidi. Na ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, maandiko yanasema nikamsikia malaika wa maji. Yuko malaika anayesimamia maji. Yote hayo nitakupa siri kwa nini maji. Yuko malaika ambaye kazi yake anaitwa malaika wa maji, anasimamia maji yasivuke mipaka, yasimame yanapotakiwa.
Ni malaika anasimamia. Wakati wa uumbaji tunamuona Mungu anamuumba mtu kwa udongo, lakini ukiangalia ndani ya mwili wa binadamu kuna vitu viwili vikubwa, vitu viwili vikubwa, maji na udongo. Na huwezi ukaenda popote ukatengeneza chochote cha udongo ambacho kitakaa bila maji. Lakini pia vile vile ukifuatilia kimaandiko, kwenye maji kuna utajiri. Na hata Mungu wakati anasema mkatawale, alipotubariki akasema mkatawale samaki wa baharini. Kwa sababu ndani ya bahari kuna utajiri, kwenye ardhi kuna utajiri, angani kuna utajiri. Lakini akasema mkatawale samaki wa baharini. Lakini ukija kwenye mambo ya kiroho, bahari na siri kubwa, imeficha mambo mengi sana. Watu wa giza wanaenda huko pia. Biblia inamsema Lewiathan joka na anazonga zonga baharini. Nakupa tu picha ili ujue tutaenda kuongelea nini katika kutawala. Lakini tunapokuja kwenye utawala, nani amtawale mwenzie kati ya maji na wewe? Biblia inasema Mungu akasema akamuumba mtu kwa mfano wake. Aliye mfano wa Mungu hawezi kutawaliwa na kilichoumbwa na Mungu. Mungu amekupa kutawala maji. Akasema mkatawale na kilicho baharini, maana yake kutawala maji. Siku moja nitakupa mfano tu. Petro alienda kuvua samaki. Bible inasema alivua usiku kucha. Ndio nataka nikuonyeshe utawala na kutawaliwa. Usiku kucha anatafuta samaki, hajapata hata dagaa. Hata dagaa mmoja hajampata. Ametumia hela zake, ametumia mafuta yake, ametumia mashua yake, amekula hasara. Hajapata chochote. Master akaja, Yesu akafika ukingoni mwa bahari, mwa ziwa. Akakuta watu wanaosha vyombo, wanaosha nyavu na makutano mengi. Akamwambia Petro, nitumie nyavu yako, nitumie chombo chako. Akasema hamna shida. Alipokitumia akaanza kufundisha neno. Neno, nitakufundisha baadaye neno linarudishaje utawala wako. Akaanza kufundisha neno la Mungu, imani, nguvu ya Mungu, wokovu. Biblia inasema Petro akamsikiliza sana Yesu. Baadaye Yesu akamwambia Petro, tweka nyavu kilindini. Sasa anaosha nyavu. Petro akamwambia, Bwana mkubwa. Akamwambia nenda mkavue samaki. Ni mchana, na historia ya hilo ziwa hauwezi kuvua samaki mchana kwa sababu ni ziwa tofauti na maziwa mengine, maji yake ni meupe. Kwa hiyo samaki hawezi kuwapata. Lakini akamwambia tweka nyavu. Petro akasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Sasa bahari haijampa samaki. Amehangaika, ametoa pesa yake, ameteseka, hajalala usingizi. Nani mtawala kati ya Petro na bahari na ziwa? Maana yake Petro ameumbwa kutawala, lakini anatawaliwa. Yeye sio mtawala tena pale. Bahari inamuendesha yenyewe, inaambia leo upati upati, uendi uendi, leo nakuzuia na mawimbi nakuzuia. Bible inasema Petro akasema, Master, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha hatujapata hata kidogo. Yesu akasema, unaongea na master, unaongea na mtawala, amekuja kukupa utawala. Petro akasema, lakini kwa neno lako ulilofundisha nitazishusha. Neno lako limenibadilisha, neno lako limenitoa kwenye utumwa, neno lako limenitoa kwenye hali ya kutawaliwa na bahari. Sasa najisikia naweza nikatawala ziwa. Bible inasema akaenda katikati ya ziwa akatupa nyavu. Ziwa lile lile ambalo hajapata usiku kucha, samaki waliokuwa wanakimbia nyavu wakazikimbilia nyavu. Basi nyavu zilijaa kiasi kwamba zilianza kukatika. Wakaita mpaka chombo kingine kiwasaidie kubeba, wakajaza mashua zote zikataka kuzama. Ndipo Petro akajua kumbe kuna mtawala na mtawaliwa. Na nataka nikwambie, ukirudi kwenye utawala wako, hakuna kitu hakitainama kwako. Samaki zitainama kwako, ndege watainama kwako, wanyama watainama kwako, dhahabu itainama kwako, utajiri utainama kwako, mafanikio yatainama kwako. Kwa hiyo lazima vitu viiname mbele yako kwamba master.
Kabla Adamu hajakosea, vitu viliinama kwake. Alipokosea, yeye ndo aliinama kujificha kwenye vitu. Sasa alijificha kwenye miti, ambao miti alikuwa akipita inainama inasema master. Na mimi ninaamini hata Petro, Paulo, Adamu alikuwa anapita kwenye bustani ya Eden, ninaamini kabisa alikuwa hapandi kwenye miti kufuata matunda. Miti ikimuona inajua master, inainama, anachukua anachotaka. Lakini akafika sehemu yeye ndio anaanza kufukuzia vitu badala ya vitu kumfukuzia yeye. Nataka uelewe ni wakati wako wa kutawala, na maji ni sehemu mojawapo tutakayoiongelea sana kibibilia. Nani mtawaliwa kati ya wewe na maji? Nani mtawaliwa kati ya wewe na bahari? Nani anatawala mwingine? Nikupe tu mfano mdogo tena mwingine nimalize. Huyu ni Yesu. Hawa ni wanafunzi 12. Na Yesu anawaambia na tuvuke twende ng'ambo. Wanavuka, wanaingia kwenye mashua, wanavuka. Walipoingia kwenye mashua, Yesu alifanya kitu tofauti na wao. Yesu akalala usingizi. Petro hakulala. Kwa nini? Hofu. Anajua maji yanaua. Anajua bahari huwa inatuwinda kutumaliza. Na Yesu analala. Akaambia wenzake msilale, Petro. Walipofika katikati ya ziwa, upepo ukaja na mawimbi. Bible sasa chombo kikajaa maji, chombo kile. Yesu amelala humo humo, lakini hayamdhuru chochote. Kikajaa maji. Petro na wanafunzi wengine wakaanza kulia, Bwana mkubwa, tunaangamia. Yesu ajibu, amelala. Ndio Petro ilibidi aenda kumshtua, Master, huoni kwamba tunaangamia? Yesu alipoamka, nafikiri aliwauliza swali, nani anaangamia kati ya nyinyi na maji? Nani mtawala kati ya nyinyi na maji? Alichowaambia, imani yenu mmeiweka wapi? Kwa nini mmekuwa waoga? Uoga uliingizwa wakati wa Adamu alipolaaniwa, akaanza kuogopa vitu vilivyokuwa vinamuogopa yeye. Lazima urudi kwenye nafasi ya kuogopwa na vitu, sio wewe kuogopa vitu. Maji lazima uyatawale, na lazima yakuzalie mafanikio, lazima yakuletee mafanikio. Ukisoma kwenye maandiko inasema utajiri wa baharini utageuzwa kukujia wewe. Yote haya tutaongea. Biblia inasema master akasimama. Sikiliza kilichotokea. Wakati wanalia wanahangaika, Bwana mkubwa, simamisha upepo tunaangamia. Akachukua mkono akaunyosha kwenye bahari. Akasema, upepo nyamaza, maji tulia. Basi kukawa shwari kuu. Basi sasa wanafunzi wakaacha kuogopa mawimbi na kushangaa kinachotokea, wakaanza kumshangaa Yesu kwamba huyu ni mtu wa namna gani mpaka watu, mpaka bahari na upepo vinamtii. Nataka ifike sehemu watu waseme wewe ni mtu wa namna gani mpaka bahari, mpaka hali ya maisha inakutii wewe. Hivi vitu huwezi kuvijua mpaka umejifunza, na huwezi kujifunza mpaka awepo kukufundisha, na hawezi kuwepo kukufundisha kama hajafundishwa. Mungu amenipa neema nikupe siri, tuyafunue haya. Lazima utawala wako urudi. Mungu akupe neema. Mungu akubariki. Kibali kiwe juu yako tunapoendelea na episode zingine, na kibali kiwe juu yako tunapoendelea kufuatilia haya yakafunua ufahamu wako na kukufanya mtawala. God bless you. Amen.